Kwa kunipea hii nafasi. Kuna ile mada yenye ililetwa hapa ya kwamba wale ambao walienda State House na Ruto, nani ni mjinga ama nani sio mjinga. Mimi nataka kusema ya kwamba wale ambao wanalia ati walienda State House wakapewa mchele, hao watu ni wajinga sana, kwa sababu wanaharibu jina ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Wale ambao walienda State House pale na ikiwa walikuwa wamejipanga vizuri, kuna wengi wao waliweza kupewa mapikipiki, kuna wengi wao waliweza kupewa tanks, na kuna wengi wao pia walipewa washing machines. Wale ambao wanakuja kuharibu jina ya William Samoei Ruto hapa ya kwamba walienda State House na wakapewa mchele, na hata mchele kupewa, si kuna wale ambao wanakaa hata wiki moja hawajakula, na ukienda pale na ukalakiwa na ukaweza kupewa mchele na ukakula na nyama na ukaongezewa soda, unafaa ushukuru, na ukapewa pia 2000, unafaa ushukuru, kwa sababu tunaona ya kwamba Ruto ni yule ambaye anatimiza ahadi. Si aliahidi wachezaji ya kwamba atawapea milioni 1 wakifunga? Si wamepewa? Wachezaji wamekubali ya kwamba walipewa hiyo pesa, na saa hii tukiongea tunasema amesema ya kwamba ameongeza hiyo pesa kutoka 1 million ni 2.5 million, na zaidi ya hayo wakifika quarter finals pia watapewa 3 bedroom house na watapewa vitu zingine juu. Kwa hivyo William Samoei Ruto ni yule ambaye anatimiza ahadi yake, akisema anatimiza. Ni wale ambao walidandia mahali hawakuwa wanafaa kuenda. Sasa wewe kama ulikuwa naenda ukijificha kinyume nyume ndio watu wasijue, wewe ndio ulifanya makosa. Sisi tunashukuru kwa wale ambao waliweza kupata vitu ambao walipata, na sisi tunasema ya kwamba tunaunga mkono serikali iendelee kufanya kazi. Na Mr. Speaker, vile William Samoei Ruto aliahidi ya kwamba atakutana na bunge, ninajua ya kwamba hiyo ahadi bado iko, na ikisemekana ya kwamba watu wa bunge waende wakutane na William Samoei Ruto, tutaenda pale na tutaweza kupata empowerment vile Ruto alikuwa anasema. Sisi tunasema ya kwamba watu wa Nyanza na Western na watu wengine tuunge serikali mkono, tuache kupiga vita na tuseme two term. Asante sana Mheshimiwa Spika.